Kaunti ya Nairobi imesitisha misako ya kukamatwa kwa makosa madogo madogo kwa wenyeji wa Nairobi kufuatia amri ya serikali inayositisha huduma za mahakama kwa muda.
Provide adequate personnel protective equipment for our staff responding to such cases. The public are therefore advised to remain calm and observe the preventative measures shared by the Ministry of Health to help contain the spread of COVID-19.
Kulingana na sheria, ni sharti kila mtu anayekamatwa kufikishwa mahakamani kabla ya saa 24 ili kuweza kufunguliwa mashtaka. Haya yanajiri siku moja baada ya gavana wa kaunti ya Kakamega kuamrisha kusitishwa kwa shughuli katika soko kuu la Kakamega hii leo likisalia mahame, huku wachuuzi wakilalamika kuwa amri hii ikiendelea kwa muda mrefu hawataweza kujimudu kimaisha.
Tumeng'ang'ana, tumekucha soko, tumeona kweli ni vigumu sana. Hata wakati umeweka hapo machi yako, umeweka hapo vyakula yako, mtu anapoangalia, hata kila mtu ako na uoga ya kununua ile vitu vyenye tunauza.
Na katika kaunti ya West Pokot, Gavana John Lonyangapuo amewaagiza wafanyikazi wa kaunti kusalia nyumbani na kufanya kazi kutoka huko, huku akiwaagiza wahudumu wa afya kuhakikisha kuwa kila mgonjwa amepewa huduma inayofaa.
Na hivi karibuni pia wale watu wana travel kutoka Kitale, saa ile mnafika gate Morogoro tunapanga. Mnaweza kunawa mkono hapo, hatuamini mkono yetu mlinao Kitale.
Lonyangapuo alisitisha mikutano yoyote ikiwemo shughuli za soko kwa siku 30 zijazo. Georgiana Mangondu, K24, saa 1.